Naitwa Johanessjohn, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna hatua kuu nne za kuishi maisha ya kifahari, kitajiri na kuvutia pesa nyingi, lakini pia na biashara nzuri. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye kwanza unahitaji uishi kifahari, uishi kitajiri, uvutie pesa nyingi ziwe upande wako, lakini pia uwe na biashara nzuri. Hakuna mtu yeyote hapa duniani asiyetaka kufanikiwa, na hakuna mtu yeyote hapa duniani asiyetaka kumiliki vitu vikubwa vya kifahari na kuwa na maisha mazuri hapa duniani. Lakini changamoto ni kwamba ni asilimia ndogo tu wanaobahatika kuwa na maisha hayo. Lakini leo nataka nikwambie kwamba na wewe una uwezo wa kuwa na maisha mazuri, una uwezo wa kuwa na garden nzuri, una uwezo wa kumiliki nyumba nzuri, una uwezo wa kuwa na gari kali, una uwezo wa kuwa na kitu chochote unachokitamani hapa duniani. Uwezo unao, nguvu nayo, na mamlaka ya kumiliki chochote unachokihitaji hapa duniani unayo, kwa sababu mambo yote mazuri makubwa na ya kitajiri umepewa, na wewe ndo una mamlaka ya kuyamiliki, kuyaendesha na kuwa sehemu ya maisha yako. Usianze kutia huruma, usianze kuumia, usianze kuteseka na kujiona kwamba wewe huwezi na huwezi ukafanikiwa. Hakika leo nataka nikwambie kwamba unaweza kufanikiwa na kuwa mtu yeyote unayemhitaji hapa duniani. Ila kwanza zingatia hatua hizi nne ili uishi maisha ya kifahari, uwe mtu tajiri sana hapa duniani, uwe na pesa nyingi, uvutie pesa nyingi, lakini pia uwe na biashara nzuri. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri ukifanya ni kukubali. Kukubali kuna nini? Kwamba lazima ifikie wakati kwamba ukubali kuwa wewe ndo yafaa uwajibike kwa kila chochote unachokifanya kwenye maisha yako. Unataka utajiri, wewe lazima ukubali kwamba lazima una wajibu wa kubadilisha historia ya maisha yako. Unataka jambo lolote, lazima uwe tayari kuwajibika. Ina maana unapokubali ukweli kwamba wewe ndo chanzo cha utajiri, wewe ndo chanzo cha mafanikio, jitihada yako, maamuzi yako, nguvu yako na kutoogopa kwako ndo chachu pekee itakufanya ufanye. Kwa hiyo lazima ifikie hatua ukubali, hata kama utasaidiwa na watu, hata kama utaungwa mkono, hata kama utasapotiwa, lakini wewe usipokubali kwamba nina jukumu la kuwa tajiri, lazima niwe tajiri, itakuwa ni ngumu sana. Lakini cha pili cha kuzingatia ni kuwa mwazi kwako. Je, unataka nini kwenye maisha? Unataka kuishi maisha ya maskini? Unataka kuishi maisha ya kutia huruma? Unataka kuishi maisha ya kinyonge? Kama unahisi kwamba uko mwazi kabisa kwako, unasema mimi lazima nifanikiwe, mimi lazima nifike mbali, mimi lazima niwe mtu tajiri na nifanye mambo makubwa hapa duniani, basi ukawa mwazi kwako na kuanza kuchakata hatua kwa hatua, basi nakupa uhakika utafanikiwa. Watu wengi wanataka kufanikiwa, lakini hawako wazi kwenye maisha yao, hawajiweki wazi, wanaficha, wanajidanganya. Sasa wewe anza kujiweka wazi, usijidanganye, jisemee nataka utajiri na anza kushiriki moja kwa moja kwenye michakato ya kutengeneza utajiri, utafanikiwa sana. Lakini cha tatu ni kuwa ni mtu mwenye kushukuru, yani tunasema ni shukrani for every single step you make, even if it's very little one. Hata kama ni kitu kidogo sana unachokifanya kwenye maisha yako, shukuru kwa kila hatua. Watu wanaokusupport shukuru, watu wanaokuunga mkono shukuru. Umepata wafanyakazi wanafanya kazi nzuri, shukuru. Unapokuwa unashukuru hata kwa kile kidogo, basi utashukuru, utaletewa mambo makubwa, kwa sababu sehemu yenye shukrani ndio sehemu inayopata mambo makubwa, kwa sababu yale mambo hayapotei. Mtu anayekusaidia mshukuru. Unachokifanya, hata kama umefanya kitu kidogo kwenye maisha, umepata matokeo madogo kwenye maisha, shukuru kwa kile, ndio kitu kikubwa kitakuja kwenye maisha yako. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu ni ngumu sana kushukuru, na hivyo wanajikatisha tamaa, wanajiumiza na wanakuta wana mawazo mengi ya kutaka kufanikiwa kwa haraka, kitu ambacho hata kile kidogo walichonacho huja kupotea kwa sababu wanaanza kukipuuza. Lakini cha nne na cha mwisho ni kuwa msikivu. Ifikie hatua kwamba uweze kukaa pembeni, ujisikilize mwenyewe ndani ya fahamu zako, ndani ya moyo wako, unasikia sauti gani? Je, ni sauti ya kuambia unaweza au ni sauti ya kuambia uwezi? Ni sauti ya kukutia moyo au ni sauti ya kukatisha tamaa? Lazima muda mwingine ifikie hatua uwe ni msikivu na kuwapenda watu wengine. Usiwe ni mtu mbinafsi wa kujiangalia wewe.
Hapa duniani tunaishi na watu wengi, lazima ukubali kwanza, watu tunatofautiana kimawazo, watu tunatofautiana kwenye hatua za kusaka utajiri. Kwa hiyo muda mwingine lazima ifikie hatua uheshimu mawazo ya watu wengine, lakini pia wasikilize, jifunze, pata ufahamu, kuwa tayari kutulia na kuwa mnyenyekevu ili upate maarifa mapya ambayo yatakufanya uzidi kuinuka. Mimi nakushauri kuweza kuzingatia haya mambo manne. Kwanza, utakuwa na mvuto wa pesa nyingi na utajiri, lakini pia utaishi maisha ya kifahari ambayo utashangaa. Ni yawezekana una hela laki sasa hivi, lakini ukianza kuyaishi haya na kupa uhakika, ndani ya wiki 3, ndani ya wiki 2, ndani ya wiki 1, ndani ya mwezi mmoja, maisha yako yatakuwa tofauti. Lakini pia biashara nzuri itakuja hadi wewe mwenyewe ushangae useme, oh, milango gani hii imefunguka? Lakini ndio ukweli ambao utatokea kwenye maisha yako. Mimi naitwa Kocha Johanessjohn. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanadarasa. Mimi nakutakia utajiri, mafanikio, kibali na kuwa mtu mkuu hapa duniani, na hakika utafanikiwa. Billionaire Success Academy, be a shining star. Thank you for watching.